Imeachiliwa. Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema kwa watoto, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema kwa huduma, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema kwa watu wake, neema ameachilia.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu ameachilia.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu amefungulia.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema ya uponyaji, neema imeachiliwa.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu ameachilia.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Neema kwa watu wake, neema ameachilia.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu ameachilia.
Neema, neema, neema imeachiliwa.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili ya Yesu.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili.
Mimi niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili ya Yesu.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili.
Mimi niacheni niende nikatangaze Yesu, niacheni niende nikahubiri Injili ya Baba.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili.
Mimi niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili mimi.
Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili.
Mimi Sitaionea Injili ya Bwana, sitaionea Injili ya Yesu.
Sitaionea haya Injili ya Yesu, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Yesu, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Yesu, sitaionea haya Injili ya Baba.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Sitamuonea haya nikitangaza, sitamuonea haya huyu Mwokozi.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Mimi Sitaionea haya Injili ya Yesu, sitaionea haya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Sitamuonea haya, nikimhubiri sitamuonea haya, nikimtangaza.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Sitaionea haya, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Yesu.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Sitaionea haya, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Yesu.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia nzima.
Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima.
Nimepata njia,
Njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Na Yesu ndiye njia.
Njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Na Yesu ndiye njia.
Njia, njia, Yesu pata njia, njia ya uzima.
Kanisa ndiyo njia.
Njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Na nimepita njia.
Njia, njia, nimepita njia, njia ya uzima.
Nimepita njia.
Njia, njia, nimepita njia, ni njia ya uzima.
Ni njia ya uhai.
Njia, njia, nimepata njia, ni njia ya uzima.
Ni njia ya uhai.
Njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Ni njia yenye mwanga.
Njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Na nimeona uhai,
Uhai, uhai, nimeona uhai, ni njia ya uzima.
Nimeona mwanga, mwanga,
Mwanga, nimeona mwanga, njia ya uzima.
Na nimepita njia.
Njia, njia, nimepita njia, ni njia ya uzima.
Ni njia ya kupona.
Njia, njia,
Njia ya kupona.
ni njia ya uzima.
Na nimepita njia.
Njia, njia, nimeipita njia, ni njia ya uzima.
Bwana na uishi vidonda vikakauke kamwe katika jina la Yesu Kristo. Ishi usio kwa mzigo kwa familia yako. Ishi in Jesus mighty name, shuhudia Yesu. Vidonda ambavyo vinakufungulia mauti. Nimekupa uhai wa Yesu Kristo, utaishi, vidonda vyako vikauke vyote. Ishi in Jesus mighty name. Naondoa mauti kwako.
Nakupa wewe Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. Ni njia ya uzima.
Njia, njia, nimepata njia, njia ya uzima.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yale nisiyoweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yale nisiyoweza nimemwambia ametenda.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yale yamenishinda nimemwambia amefanya.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yale nisiyoweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Haleluya. Yale usiyoyaweza mwambie Yesu atafanya.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yale yamenishinda nimemwambia ametenda.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Haleluya. Yale nisiyoyajua Bwana amejulisha.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yale yamenishinda nimemwambia ametenda.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yesu. Yale yamenishinda nimemgeukia, mwambie Yesu.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yapi yamekushinda mgeukie, mwambie Yesu.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Haleluya. Yale yamekushinda mwambie Baba yuko hapa.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Yale yamekushinda mwambie Yesu atajibu.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Bwana yale nisiyoyaweza Yesu anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana hayaweza.
Ikiwa ni watoto wako wamekushinda, mgeukie Yesu. Mwambie Yesu yote ambayo umeyafanya kwa mawazo yako, ee mwanadamu, yamekushinda.
Weza Bwana hayaweza. Yale
Umeyafanya kwa mawazo na akili zako, yamekushinda.
Bwana hayaweza.
Mgeukie Yesu, mwambie Yesu Kristo yote
Nisiyoweza Bwana hayaweza.
yote ambayo yamekushinda, hebu mwambie Yesu Kristo. Masaa haya na majira haya, yuko hapa madhabahuni pake, anateka masikio yake asikilize kilio cha watu wake, asikilize mapito na matatizo ya watu wake ambaye wamefika kwenye madhabahu yake haya.
Nisiyoweza Bwana hayaweza. Nisiyoweza Bwana hayaweza. Nisiyoweza Bwana hayaweza.
Baba yuko hapa, anasema yale ambayo umeyafanya kwa mawazo yako kwa miaka mingi, umenena na watoto wako ukifikiria ya kwamba jamani, wete wengine wanawapeleka wakafanyiwe kazi, lakini kwa mawazo yako hayo, hebu mgeukie Yesu Kristo madhabahuni pake. Mimi na moyo wako wote mbele za Yesu Kristo, mwambie Yesu Kristo kuhusu uzao wa tumbo lako, mwambie Yesu Kristo kuhusu watoto wako, mwambie Yesu Kristo kuhusu mumeo, mwambie Yesu Kristo kuhusu mke wako, mwambie Yesu Kristo kuhusu familia yako. Mgeukie Yesu Kristo, usiyafanye kwa mawazo yako, kwani ee mwanadamu umeyafanya kwa miaka mingi ukifikiria ya kwamba unayaweza, yamekushinda.
Nisiyoweza Bwana hayaweza. Nisiyoweza Bwana hayaweza.
Kama Ana alikaa na kungoja mpaka akafikia kiwango akachoka na mapito yake na kuchekelewa kwake, na akamimina moyo wake mbele za Yesu Kristo kwenye madhabahu ya Eli ambako Mungu alikuwa, na akamwambia, e Mungu, sikia kilio changu, Mapito haya, niondolee kicheko hiki, nami nitakushukuru, nitakurejeshea mwana wa kiume ukinipa kwenye madhabahu akatumike.
Niyaweza Bwana. Yesu
Na Mungu akasikia kilio cha Hana, na hata masaa ya mtu wa Mungu. Hebu sikia, Bwana Yesu anakuita, anakuita kwa sauti ya upole, anakuita kwa sauti ya unyenyekevu. Njoo kwake, sikia sauti. Mimina moyo wake mbele zake, mimina moyo wako wote mbele zake. Mwambie Yesu Kristo matatizo yako, kwani umeyafanya kwa akili zako kwa miaka mingi, kwani umeyafanya kwa akili zako miaka mingi, lakini hakuna chochote ambacho unakiona.
Na urehemu madhabahuni pako Yesu, niende wapi Yesu?
Umetumia dawa za kansa miaka mingi na bado kansa inakutafuna. Hebu mgeukie Yesu Kristo madhabahuni pake. Umekataliwa kwa miaka mingi, na kwa mawazo yako umetumia hata fedha nyingi, umeenda hata umetumana watu waongeleshwe kukuhusu ya kwamba wewe unajua ukosei mtu yeyote yule, lakini ni roho ya kukataliwa ambayo imekuvaa. Na hata masaa haya, toka na hiyo hali ya kukataliwa.
Naomba Yesu wangu, ukaniondolee yote leo, naomba mapito leo Yesu wangu, matatizo makali tazama Baba yangu mfalme wa falme, nikuombe namna gani Yesu
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu madhabahuni pake, mwambie Yesu akuondolee hayo. Hayo ni mapito, hayo ni matatizo, hayo hizo ni kilio, hizo ni aibu ambazo umezibeba.
kwa ajili Yesu wangu, ondoe yangu damu yangu ya bendera
Hata masaa haya unapomgeukia Yesu madhabahuni pake, hebu mwambie Yesu mapito yako, mwambie Yesu Kristo matatizo ya moyo wako, mwambie Yesu Kristo kilio chako.
biashara yote unaniombe Yesu wangu, Yesu wangu saidia, nisaidie Baba wote Yesu wangu, zimenifikia mwisho Yesu wangu, ni wewe tu katika jina la Yesu Kristo.
Nena na Yesu Kristo kuhusu wasaa tumbo yako. Nena na Yesu Kristo, mwambie Yesu kuhusu biashara yako, mwambie Yesu kuhusu mapato yako, mwambie Yesu Kristo kuhusu kibali na akuvishe kibali chake.
Baba yangu nisaidie yote Baba yangu, nipiganie
Na hata masaa katika jina la Yesu Kristo, nena na Yesu Kristo mtu wa Mungu, mahali Yesu Kristo yuko anakusikia na atakujibu.
nifanye sawa tuombe ila nini ndani yangu Yesu wangu isiyokuwa nikiombe Yesu wangu,
Mapito yako atayatupilia mbali, matatizo yako atayatupilia mbali, atatupilia mbali, atakuvisha kibali chake, atatupilia magonjwa yako mbali, atakupa afya na uhai, atatupilia mbali mapito na matatizo ya moyo wako.
masaa haya Yesu wangu katika jina sina chochote Yesu wangu kukuabudu wangu, ni kukuabudu tu mfalme wa falme.
Atakupa jina uliyekataliwa, kama vile Yusufu akakataliwa na akatupiliwa mbali, akatakatika nchi ya ugenini. Yusufu Mungu alikuwako naye na akampa nyota utawala katika taifa ya ugenini. Na wewe mtu wa Mungu, popote pale ulipo, ulikataliwa nyumbani, usije ukakata tamaa. Ulikataliwa kwenu, usije ukakata tamaa. Ulitupiliwa mbali na watu wa kwenu, usije ukakata tamaa. Popote pale ulipo, na Mungu akupe nyota kutawala kama vile Yusufu, ukatawale kwenye huko, ukamiliki kwenye huko, ukatawale na nyota umiliki ukao yako, nyota ambayo Kristo ikakutue juu yako, ukatawale maeneo unakoishi, ukamiliki maeneo unakoishi, sio nyumbani ulikotupiliwa mbali, ulikokataliwa. Yesu akupe kibali pale unaishi, umiliki majumba, umiliki mashamba, ukawe mtawala kama vile Yusufu, ukatawale uliko, waje wakuinamie. Ndugu za Yusufu walikuja wakinyenyekea kwa sababu walikuwa na matatizo, walikuwa wanapitia makali, hawakuwa wanakosa chakula, walikosa mpaka chakula ili waje katika nchi ya ugenini hawezi kupata Yusufu, walimtupilia mbali akaweze kuwasaidia wao. Na hata wewe mtu wa Mungu, masaa haya, mimina moyo wako mbele za Yesu Kristo masaa haya, akupe kibali, akupe neema, akuvishe ukuu wake, akuvishe nyota yake utawala, akuvishe nyota nzuri, umiliki uliko, umiliki popote pale ulipo, majumba ya maana, uwe mtu ung'ae kama jua, wakuone ukiwa nyumbani ya kwamba unang'aa, ya kwamba ndio wanaweza wasaidia watu wakushuhudie, watu wainame mbele zako, wanyenyekee mbele zako, kama mandugu wa Yusufu walivyokuja wakanyenyekea mbele ya Yusufu kwa ajili ya nyota ambayo Mungu ulimpa Yusufu. Na wewe vishwa nyota ndani ya Yusufu, vishwa nyota ya Yusufu, ukatawale uliko, ukamiliki uliko, ukang'ae kama jua uliko, wasikie historia yako, waje wakainame mbele zako, wainame, wainame mandugu zako, familia yenu, ukoo wa kwenu, uiname mbele zako, wasaidie Yusufu.
Uniinuke Yesu wangu, nitazama Yesu wangu, nisaidie, nivuke Yesu wangu, niombe Yesu wangu, univishe Yesu wangu heshima, ufalme wa maombi na Yesu wangu katika jina la Yesu
Yusufu, wasaidie wakija Yako ambaye ubadili, ambaye anainua, ambaye anavisha nyota yake ni kwa yeyote yule ampendaye.
Vishe Yesu wangu heshima Yesu wangu madhabahuni pako, heshima kwa rohoni pako, heshima na Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mtu wa Mungu, masaa mwambie Yesu Kristo akuvishe kitu cha maana kikubwa. Ni yapi ambayo mfalme Yesu hayawezi chini ya jua? Anafanya anga zote kuinama mbele za nyayo zake, anayeyusha milima yote na mabonde, anatawala anga zote 12, anatawala bahari zote, bahari zote zinamwabudu Yesu, anga zote zinainama mbele za Muumba. Yeye ndiye jua na mwezi ni mali yake, anaitawala. Mchanga wa ulimwengu unamshuhudia Yesu. Masaa haya na majira haya, ni kipi ambacho kinaweza kikapigana na Mungu? Kipi? Na hebu kiinuke masaa haya, na hebu kiinuke. Hakuna chochote kinaweza kikapigana na Mungu. Hakuna yeyote yule anaweza akapinga Mungu akiachilia neema yake juu yako mwanadamu hapa chini ya jua, itabakia kuwa yako. Akikuvisha nyota ya kutawala, utatawala mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mfalme Yesu akakutawale, akakubadili mwenyewe, akakuvisha kibali chake masaa na majira haya katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho nikilikaa kigumu machoni pako kimiliki kwa urahisi mara tena kwa ghafla, kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus.
Vuta maroho Yesu wangu kulelesha maroho zako madhabahuni kwa huduma za mlisho Yesu.
Uhai ukabakia kwa wanadamu, uhai ukabakia kwa watu masaa na majira haya. Bwana Yesu, rejesha uhai, kausha vidonda, vidonda vya mauti, kausha vidonda, rejesha akili za watu, ponya mifupa ya watu, rejesha, rejesha Baba, awe ni urejesho kwa damu yako ya dhamana, kwa mwili wako na mwili wa nyama ya mwili wako.
Kulelesha nguvu za mwamini Mfalme Yesu, na miliki kwa madhabahu yako Yesu. Yes, Lord.
Hiyo ndio urejesho, ndio ya urejesho, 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 urejesho mifupa, urejesho viungo vya mwili, urejesho kwa nyota ya watu, urejesho kwa nyota za watoto wetu, urejesho, urejesho uhai, urejesho kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na hata masaa na majira haya, nukta hizi na masaa haya ni yako Baba yangu. Tembea, tembea, tembea Mfalme, tembea, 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 tembea Yesu, tembea kwa nyayo zako, tembea kwa nyayo zako ukiokota vyuma, tembea kwa nyayo zako ukirejesha mifupa, tembea kwa nyayo zako ukirejesha mawazo yote, ukiondoa wazimu, tembea kwa nyayo zako ukikausha vidonda, tembea kwa nyayo zako ukikausha kansa, tembea kwa nyayo zako ukigeyusha uvimbe, tembea kwa nyayo zako ukiyeyusha uvimbe kwenye kizazi, tembea kwa nyayo zako ukiyeyusha fibroid, tembea kwa nyayo zako Yesu, ukidhihirisha ukuu wako madhabahuni pako katika jina la Yesu Kristo. Tembea, tembea Mfalme, patie watu wako damu yako na mwili wako, waukishe uhai wako, rejesha uhai mara tena, uhai kwenye viungo, uhai kwenye nyota zao, mara tena nyota zipasuke, nyota zipasuke za watu ambaye anatafuta watu wako waliofika madhabahuni. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, akupe kifo cha uchungu, akupe kifo cha uchungu na cha aibu, wachawi waaibike masaa haya na majira haya, wanaotafuta watu wa Mungu, wanaojipatanisha na madhabahu ya uganga, madhabahu ya nguvu za giza.
Yes. Jina la Yesu Kristo. Lord. Yes. Yes, Lord.
Wengine wanaenda kwenye madhabahu ya bahari, bahari iko chini ya nyayo za Yesu, bahari ipigwe iyeyuke masaa haya, na nyota za watu na zidai masaa na majira madhabahuni pake, nyota na itemwe kwenye madhabahu ya ghafla, zitemwe baharini, zitemwe ziachiliwe kwenye anga zote, mapango yote yakiachilia nyota.
Yes. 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 Yesu Kristo. Vuta nguvu madhabahu yako Yesu wangu Mfalme, funike Yesu wangu katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Kila utawala wote.
Nyota za ulimwengu, nyota nzuri za watu zitemwe masaa haya. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa kuanga yote imejaa nyota zako. In the mighty name of Jesus. Na sitai zianguke kwenye uwanja huu masaa haya, nyota za kumiliki, nyota za utawala, nyota zitemwe na kuzimu, zitemwe, zitemwe, zitemwe. Kizazi kikiachiliwa, vijana wakiachiliwa, vijana wakiachiliwa, rika likiachiliwa, vijana wakiachiliwa, 25 wakiachiliwa, miaka 30 wakiachiliwa, nyota zao na zidai ulimwengu kote na pembe zote za ulimwengu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, zitie kwenye uwanja huu. Baba yangu nakuona, rekesha, rekesha, rekesha ufalme kuzimu kukitema kote kote, Bwana Yesu, pembe zote za ulimwengu, pembe zote za ulimwengu, nyota zitamu zikiangushwa kwenye uwanja huu, na sidai masaa haya kwa mamlaka ya Yesu na nguvu zake Mungu alizoweka ndani yangu, na amuru nguvu zote za giza kuzimu kuachilia chote miaka 30, 35, hizo nyota na zidai, nyota za ndoa, nyota za kumiliki mali, afya, Yesu, kwa jina la Yesu, nyota za utawala zianguke madhabahuni masaa haya, the best stars zianguke madhabahuni masaa na majira haya, kuzimu kuteme 35 mpaka miaka 40 zianguke zaidi madhabahuni. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, miaka 40 na 45 kilichopitishwa katika ulimwengu kwa kiroho wa kiroho ya kwamba kitatendeka kwenu katika huo umri, na kingeuza mara tena, na kingeuza mara tena, kuzimu kwenye kuangamie masaa haya na majira haya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nena uhai, afya na maisha marefu kwa watu wako. Narejesha nyota za utawala, narejesha nyota za ndoa, narejesha nyota ya kumiliki mali, kuishi na malizana na roho yote iliyokamata nyota za watu wako hizi, nyota za watu wako za kumiliki mashamba, mali, nyota za ndoa, nyota za ufanisi, nyota za kumiliki. Bwana Yesu, nyota nzuri za utawala zote Bwana Yesu nazirejesha madhabahuni pako na nazifunika na madhabahu katika jina la Yesu Kristo, ulimwengu kote na pembe zote za ulimwengu. In Jesus mighty name. Bwana Yesu, nakushukuru ni kwa ajili wewe ni Mungu mkuu sana. Mfalme umejawa na uzuri, mfalme umejawa na wema na ukuu. Bwana Yesu, nainama chini ya nyayo zako na kujishusha kwa uabudiwe, ili Bwana Yesu kaweze kuinuliwa. Vyote ambavyo Bwana Yesu amerejesha siku ya leo kwenye madhabahu yako ya uhai, Mfalme Yesu, navilinda na madhabahu yako milele na milele. Kizazi chote kikafunguliwe, miaka 40 ikafunguliwe, miaka 45 ikafunguliwe, na Bwana Yesu 50 ikafunguliwe, 60 ikafunguliwe, 70, maisha marefu, magonjwa yote ya kansa, ya magonjwa yote ya mauti, yote namalizana madhabahuni pako na achilia nyota ya uhai, afya na maisha marefu kwa kizazi hiki katika jina la Yesu Kristo. 70 to 80 years. Bwana Yesu, uhai wako, afya na maisha marefu kwao, na watenganisha na madawa, na watenganisha na kansa, na watenganisha na roho yote ambayo inapiga watu wako ya mauti. In Jesus mighty name, na achilia uhai kwa watu wako Bwana Yesu, ulimwengu kote. Korompoi haitoshi, Kitengela haitoshi, Nairobi haitoshi, Kenya haitoshi, Yesu Afrika haitoshi. Bwana Yesu, ulimwengu kote, pembe zote nne za ulimwengu, uhai wako kaenee kwa watu wako ulimwenguni. Bwana Yesu, ndio ambapo mfalme amani ulishuka chini ya jua. Bwana Yesu, ukapitia mapito makali. Yesu kafa na Yesu Kristo ukafufuka, ukashinda kifo na mauti, tutu ya mauti. E Mfalme, watu wako na wakaishi chini ya jua kwa utukufu wako. Yesu wangu, nashukuru na kuabudu zaidi yote. Bwana Yesu nakuinua, jitwalie utukufu na sifa zote zikakurudia. Bwana Yesu, nasema ni asante. Yote Bwana Yesu wengine na madhabahu yako haya, uhai huu wote ulimwenguni na ulinda madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo. Yesu nasema ni asante. Mfalme ni asante, asante kwa damu yako na mwili wako. Bwana Yesu ambao unautia watu wako Kristo, watumie kikombe cha damu yako na mwili wako Bwana Yesu, waumege, watafune nyama ya mwili wako. Yesu afanane na wewe Kristo vile ulivyo. Baba yangu, jitwalie utukufu na sifa zote. Bwana Yesu atakayetumia mwili wako afanana na wewe na Atakaye kunywa na kutumia damu yako afanana na wewe moja kwa moja. Mauti ikaondolewe ghafla. Kwa kweli Mungu, jitwalie heshima zote na utukufu. Kipindi hiki ni chako Bwana Yesu, ratiba yote iko mikononi mwako. Bwana Yesu, nisiwe mimi, ukawe ndani yangu, nitumie kama chombo dhaifu Bwana Yesu, nitimize upendo wako. Bwana Yesu, kwa kweli Mungu, naomba bakia kwa Mungu madhabahuni pako. Bwana Yesu, nitumie tu kama chombo Bwana Yesu, mtumwa wako Yesu Kristo, wafundishe watu wa injili yako Bwana Yesu ya uhai. Bwana Yesu, kafanye ratiba yote ambayo iko mbele zangu Mfalme, maana madhabahuni pako madhabahu haya Bwana Yesu, jinsi upendavyo, peleka ibada hizi vile upendavyo Mfalme, kwa kwani zako ponya, fufua, weka watu huru siku ya leo Bwana Yesu, kwa kwani yako. Siku ya pili Mfalme, ambao Bwana Yesu anawatia watu wako damu yako na mwili wako Bwana Yesu, waonyeshe uhai wako ghafla, moja kwa moja, ingie kwenye mifupa, irejeshe mifupa, ingie Bwana Yesu kwenye figo, iumbe tena figo mpya. Bwana Yesu, irejeshe akili za wanadamu. Bwana Yesu, iponye, iondoe laana zote Bwana Yesu, na mauti ikatoweke ghafla kwa kutumia damu yako na mwili wako. Mfalme Yesu, yatende yaliyo mema, yote yaliyo makuu Bwana Yesu machoni pangu kwa kweli Mungu, rejesha Bwana Yesu, mpe tasa mwana Bwana Yesu, umba tena viungo vingine kwa mwanadamu. Bwana Yesu Mfalme, watenganishe na madawa vile Bwana Yesu ambao wewe ni uhai, wachilia uhai wako ndani yao, wasahau kwenda hospitalini vile vile Bwana Yesu, nafanikiwe kimapato, afya na maisha marefu chini ya jua, nyota za watoto wao zirejee mara tena Mfalme. Bwana Yesu, ni ajili na yeyote yule niambia ni kwa ajili ya yeyote yule atakayefika madhabahuni pako Bwana Yesu, utamuonyesha uzuri wako na uhai wako utakuwa juu yake. Bwana Yesu, walete wengi, wafungue wengi Kristo kwa utukufu wako. Yesu, nasema ni asante mtakatifu, ni asante.